Assalamu alaikum, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naitwa Dr. Nyungu, naitwa Dr. Nyungu kutoka Dr. Nyungu Product DNP. Naam. Leo ndugu zangu, nimepokea mawazo na maoni tofauti tofauti kutoka kwa watazamaji tofauti tofauti na wafuatiliaji tofauti tofauti wa Dr. Nyungu, haswa kuhusiana na jambo lao. Walitaka nizungumzie kuhusiana na habari ya nyota. Ni nyota vipi, jinsi gani inaathirika, na nyota jinsi gani, namna ya kuweza kuilinda nyota. Labda tu nipende kutoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kunifanya siku ya leo hadi mkaweza kunisikiliza kwa mara nyingine tena. Na basi bila kupoteza muda tunaanza na swala letu la kuzungumzia habari za nyota. Hicho msikishangae kwa sababu hiyo ni starfish. Lakini sasa napendeni kuambieni kwamba nyota ni nini? Nyota ni kiumbe ambacho hakina mwili, kinaishi katika mwili wa mwanadamu. Nyota ni kiumbe ambacho hakina mwili, lakini kinaishi kwenye mwili wa mwanadamu. Wanasayansi walishapata kukagua hivyo, na watu wenye elimu kubwa ya unajimu wamepata kutupa maelezo kwamba nyota ni kiumbe ambacho kina mwili lakini kinaishi kwenye mwili wa mwanadamu. Sasa kuna aina za nyota na kuna nguvu za nyota ama asili ya nyota. Mfano, nguvu ya nyota, nguvu ya nyota ni kama zile unazokuta simba, mshale, lakini asili ya nyota zipo nne. Asili ya nyota zipo nne. Ya kwanza ni hewa. Ya kwanza ni hewa. Hewa ni kitu ambacho kina hali ya katikati, hakina ubaridi wala hakina joto, kipo katikati. Wanakemia waliosoma kemia, kuna kitu kinaitwa equilibrium, ama waliosoma physics, unapo balance mzani unakaa equilibrium, mzani unakaa sawa sawa. Kwa hiyo hewa ipo sawa sawa, yaani haishuki chini wala haishuki juu, wala haipandi juu, haishuki juu wala haipandi juu. Na hewa haina baridi wala haina joto, kwa hiyo ni ya katikati. Na hewa ndo nyota kubwa kuliko nyota zote duniani, ndio nyota kubwa kuliko nyota zote duniani. Na nyota ya pili kwa ukubwa ni nyota ya maji, ndiyo nyota kubwa ya pili duniani. Maji, ukisikia mtu ana nyota ya maji, basi ujue yule mtu ana nyota kubwa sana, ama ana nguvu kubwa sana, kwa sababu maji yana uwezo, unaona mpaka meli zinabebwa, maji yanalowesha ardhi, ardhi inakuwa chapa chapa, maji yanalowesha udongo, udongo unakimbia chapa chapa. Kwa hiyo tukija kurudi katika masuala mazima ya asili ya nyota, ama tukianzia pale kwenye masuala ya hewa. Hewa, unaona kwa nini ile hali ya hewa inakuwa katikati, haina joto wala haina baridi, haipandi juu wala haishuki chini, hewa inakuwa katikati. Na unachotakiwa kutazama ni kwamba unapotazama ule mzani, ili mzani uwe equilibrium ama balance, inabidi uwe katikati, yani huku pasizidi na huku pasizidi. Sijui kama mtakuwa mnanielewa kwa mifano hiyo. Kitu kingine hapo kinachofuata ni ndoo ambayo ipo kwenye asili ya hewa. Asili ya nyota ya hewa, kuna nguvu ya ndoo. Ya kwanza hiyo ni nguvu ya mzani. Tumetolea mfano mzani upo kwenye hewa. Sasa cha pili kinachofuata ni ndoo. Ndoo ukichukua ukaushika ule mkono, hebu jaribu tu kuchukua ndoo alafu unyanyue ule mkono, iwe na maji iwe siwe haina maji, utaona ule mkono unakaa katikati.
Yaani hauendi kulia wala hauendi kushoto unapobeba maji. Ile ni sifa ya asili ya hewa. Kitu kingine kinachokaa kwenye asili ya hewa ni mapacha. Mapacha, tunaonaga mapacha wanavyofanana. Wanasemaga kulwa na doto, yani macho hivyo hivyo, mdomo hivyo hivyo, kuongea hivyo hivyo. Kuna wale mapacha sawa wasiofanana, ila hapa tunazungumzia mapacha wanaofanana. Mapacha wanaofanana. Nitakufundisha namna ukitaka kumcontrol mtu wa nyota ya mapacha ama manguvu ya mapacha kutokea asili ya hewa. Unachukua zile shilingi 2 unaziangalizisha kule kwenye kichwa. Yani huku shilingi moja unaweka upande wa kichwa na shilingi moja unaweka upande wa kichwa, alafu katikati kuna dawa fulani hivi unatengeneza. Basi huyu mtu wa nyota ya hewa ukienda kuweka kwenye nyuma kule ambapo maji ya bafuni yanapo unachafua sana nyota yake. Ila siwafundishi mwende mkaharibu watu, hapana. Siwafundishi mwende mkaharibu watu. Kwa hiyo pale tunakuja kuzipata hizo asili. Asili zipo nne, nimesema asili zipo nne. Ya kwanza ni asili ya hewa, ya pili ni asili ya maji, ya tatu inayofuata ni asili ya moto, ya nne ni asili ya udongo ama F ama ardhi. Ndugu zangu, mnatakiwa kunielewa sehemu moja kwamba hizo asili zipo nne, lakini nguvu zake zipo nyingi sana. Sawa, nguvu zake zipo nyingi sana, yani ni 3 mara 4. Kwa sababu asili zipo nne na nguvu zipo tatu, yani tatu tatu. Kwa 3 mara 4 unapata 12. Kwa hiyo basi tukiwa tunaendelea hapa katikati, tunakutana na hao watu ambao wana asili ya hewa. Watu wenye asili ya hewa ni wale watu ambao ukimuona barabarani anatembea kwa kunesa, anatembea kwa madaha. Na watu wao wanatawaliwa na jini ambaye anaitwa Maimuna. Watu wao wanatawaliwa na jini ambaye anaitwa Sharifu. Mara nyingi Sharifu huwa anakaa kwa watu wenye asili ya hewa na Maimuna anakaa kwa watu wenye asili ya hewa, kwa sababu Sharifu humfuata Maimuna. Sijui kama tunaelewana sehemu hiyo. Ni wale watu ambao wakitembea wananesa. Mfano, unaweza kuwa unamuona mwanamke anatembea ananesa, anatembea kama twiga, anatembea kama hataki, anatembea kwa maringo. Kwa mwanaume utamuona anatembea ananesa. Unaweza ukasema ni muhuni hivi, kumbe anajibu. Jamani, nyinyi watu wa hivyo mnajielewa, lakini kwamba upo kwenye asili gani? Najaribu kutoa mifano ya hapa na pale ili tukapate kuelewana, ili itakapokuja kufika zamu yako kwa asili ya nyota yako na tabia zako, ujijue wewe ni mtu wa design gani, ama ujijue una asili gani. Pia watu wenye asili ya hewa wanapenda pia kunyoa pembeni kwa wanaume, yani ananyoa humu pembeni humu, alafu hapa katikati anaacha afro wanaita, au anafuga nywele, basi unamwona anakuwa anachana zile nywele. Wewe ukiiga unasema na mimi nataka niwe kama yeye, au wengi wanafuga rasta. Unaiga unasema na mimi nataka niwe kama yeye. Mwisho wa siku inafika miezi miwili mitatu unanyoa zile nywele, unaona kama ni mzigo, kichwa kinakuuma. Kumbe basi anayependa zile nywele ni nani? Anayependa zile nywele jini ambaye anaitwa Maimuna. Na Maimuna hao wametoka katika koo tofauti tofauti. Maimuna wametoka katika koo tofauti tofauti. Kuna Maimuna anayetoka kwa Selemani bin Daudi. Kuna Maimuna yule ambaye amemzaa Sharifa, jini Sharifa. Kwa hiyo sasa ndugu zangu, kwa leo mimi naomba niishie hapo. Kwa ambaye hajaelewa kuhusiana na asili ya nyota ya hewa, na muda ujao nitakuja kuzungumzia pia kuhusiana na maji, lakini kwenye asili ya nyota ya hewa pia tutakuja tutamalizia sehemu ya pili, alafu kisha tutaendelea na swala la asili ya maji. Kwenye maswali wote yenye kuwa na maswali basi mtaniuliza kupitia namba, unaanza na jumlisha 255 782 660286, ama unaweza kunitafuta kwa namba 0, unaanza na jumlisha 255 0 unaanza na jumlisha 255 675 20 88 54.
675 20 88.
Basi unaweza ukanipata kwa shida tofauti tofauti, shida ya nyota, umekimbiwa na mpenzi wako, mpenzi wako anakujibu jeuri, hawa huwaga tunawatuliza, tunajua namna sisi ya kuwatuliza. Unataka limbwata la mapenzi kwa ajili ya mke wako ama kwa ajili ya mume wako, kwa ajili ya mpenzi wako ili atulie, basi hawa tunazidi kuwatuliza. Kwenye masuala ya kesi pia, tunatuliza kesi na madeni, japo tumuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini utakapofungiwa madeni yako basi baadaye ulipe, maana dhuluma sio nzuri. Na kitu kingine kwenye masuala haya ya kusafisha nyota pia, kusafisha nyota kwenye upande wa visomo pia tunasoma. Kizuri mimi ni mganga ambaye ninatumia vitabu viwili, yani Biblia pamoja na Qur'ani, na mambo ya asili pia nipo. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naitwa Dr. Nyungu. Naitwa Dr. Nyungu kutoka Dr. Nyungu Product DNP. Na usiache kusubscribe channel yetu na usiache kutoa comment kwa lolote ambalo ulilielewa na ambalo kulielewa, basi acha comment yako hapo chini, kwa maana itasaidia leo na kesho kwa wengine ambao hawafahamu na wengine ambao wanaofahamu. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Niwatakie kazi njema, niwatakie na siku njema.